Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel Mr. Over, leo ni siku nyingine tena tunaelekezana mambo yanayohusu betting. Hapa ndipo mahali pake. Kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, ni kuombe usubscribe, like, comment na kushare ili wote tuwe sambamba. Leo bwana, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Huu kwanza kabisa hapa kuna mkeka. Huu mkeka ni wa jana tarehe 8. Huu mkeka ulikuwa na game 14, lakini odds zake bwana, huu mkeka ulikuwa una odds 570. Aha, mkeka huu ulikuwa na game 14, lakini mkeka huu umechana moja, imechanika moja kati ya AC Milan na Inter Milan jana. Milan alishinda kwa kagoli kamoja, afu Inter Milan jana alibanwa zaidi. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kama Inter Milan na yeye angescore, basi tungeamka watu tukawa matajiri kabisa. Watu tungeamka tungekuwa matajiri kabisa. Okay. Basi game hili nimelipata wapi? Hizi game nimezipata wapi? Hizi game nimezipata sehemu moja hivi. Twende pamoja, twende kwenye Google, twende kwenye Google, twende kwenye Google. Google ambayo ni nzuri kuitumia ni hii hapa. Hii hapa juu, achana nayo. Utabonyeza Google hapa, utabonyeza Google hii, Google yako hii nzuri nzuri. Baada ya hapo tutaandika neno hapa ACCA plan. Okay, utaandika hili neno hapa. Ukishaandika hilo neno utakliki hapo moja kwa moja itakuja kama hivyo jinsi unavyoiona. Jitahidi sana ije kama jinsi unavyoiona hapa, na kama haitokuja ni cheki WhatsApp hapo nikutumie linki, pengine inaweza kukusaidia. Baada hapo utakliki. Baada ya hapo utakliki hii, utakliki hii bwana, hii bwana inafanya vizuri sana ndugu yangu. Leo tutengeneze mikeka kupitia hii hapa. Hapa pia kuna machaguo mbalimbali, unaweza ukachagua both, unaweza ukachagua unataka kubeti wapi. Kwa mfano kama mimi mkeka huu ukiutazama vizuri umechanganywa, una GG, una over na una kawaida. Kwa hiyo nilichanganya zote tatu. Nilichanganya hizi zote tatu, nikachukua hizi za kawaida, both team to score, nikachukua na over, zote nikazichanganya. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukazichanganya. Aha, kuna mkeka wa leo, kuna mkeka wa kesho na kuna mkeka wa wiki. Okay, sasa hebu twende kwanza hapa, twende hapa juu mara moja. Tuangalie cha kufanya hapa, twende hapa juu, tutaingia hapa juu moja kwa moja. Tutaingia hapa juu moja kwa moja, tuta scroll down, scroll down. Tutashuka chini. Tutashuka chini kabisa mpaka huku. Sasa bwana, hapa kuna hizi rangi za kijani na kuna hizi za njano na kuna hizo nyekundu. Hizi zote ni rangi. Hizi rangi zina maana yake. Rangi ya kijani ni 90%, rangi ya njano ni 70% na rangi nyekundu ni 50%. Siku zote tunasema 70% mpaka 100, hizi ni asilimia zinazoleta uhakika wa maisha ya mtu. Kwa hiyo sasa hapa tupo kwenye game za kawaida, yani home and away. Hapa kuna game hizi hapa zimetolewa, kuna hizi game zimetolewa leo tarehe 9, Montana, Sofia na hao wengine wengine. Sasa hizi zenye alama za kijani zenyewe una beti mazima mazima. Yaani kama ni Sofia unampa Sofia ashinde, kama ni nini unachukua hizi game zako ziko ngapi? Moja, mbili, tatu, nne. Hizi za kijani unaziweka mazima mazima, alafu hizi za njano unaweka double chance. Kwa mfano kama hapa anasema Lokomotiv Moscow home anashinda, sisi tunaenda kuweka home anashinda, tunaweka home anashinda au draw 1x, yani tunacheza double chance. Kwa hizi alama za njano kazi yake ni kucheza double chance. Sasa kama utazichukua chukua, kama utachana nazo chana nazo. Hizi nyekundu zenyewe usicheze kabisa. Kwa hiyo hapa tuna game kama ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita katika hali tofauti. Baada ya hapo tutarudi nyuma. Baada ya kupanga hizo tutarudi nyuma, tutaenda kuangalia both team to score. Tutabonyeza both team to score. Baada ya both team to score pia tutashuka chini kama kawaida, tutashuka chini kama kawaida, tuta scroll down mpaka chini. Rangi ni zile zile, Rangi ni zile zile. Hapa kuna no GG, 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 no GG. Huu mkeka wote ni wa no GG na una rangi ya kijani, na rangi ya kijani hapa tuna 90%. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kubeti no GG, basi game hizi hapa za no GG bila shaka kabisa. Baada ya hapo, tutarudi nyuma tuende tukaangalie over. Tutaenda kwenye over magoli matatu, over magoli matatu, tuta scroll, tuta scroll, tuta scroll down, scroll down, scroll down, scroll down. Okay. Hapa kwenye magoli matatu sasa, na penyewe hali ni ile ile. Kuna hizi hapa alama za kijani. Hizi alama za kijani zinaleta 90% na kuendelea. Hizi alama za njano zinaleta 70 na kuendelea. Kwa hiyo hapa sasa nataka nikushauri kitu kimoja. Kwenye hizi alama za njano utacheza magoli mawili kwenda juu, lakini hizi alama za kijani utacheza magoli matatu kama jinsi ilivyo. Na hapa kuna game moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kuna game sita, unaweza ukacheza game hizi kwa over ya magoli matatu, lakini hizi za njano ukacheza over magoli mawili kwa sababu 70% ni nzuri, lakini hatuiamini sana. Baada ya hapo utafanya kitu chochote unachotaka kufanya. Game unaruhusiwa kuzichanganya, unaruhusiwa kuchanganya marketing zote, unaruhusiwa kucheza GG, unaruhusiwa kuchanganya over. Kama game tu ziko tofauti, unaweza ukazichanganya. Fanya hivyo utengeneze mkeka wako leo. Fanya hivyo utengeneze mkeka wako leo. Okay, fanya hivyo utengeneze mkeka wako leo. Umu unaruhusiwa kufanya chochote kwa kufuata tu kanuni za rangi. Unaweza ukatafuta game zingine humu humu kama hivi, lakini kwa kufuata rangi kama nilivyoelekeza. Rangi hii ya njano utacheza double chance na rangi ya kijani utacheza mazima. Game ziko nyingi sana, tutengeneze mkeka leo kupitia website hii, inafanya vizuri kabisa.